Tazama inavyopendeza Zanzibar yetu yang'aa, karibu kwetu nyumbani twakukaribisha. Ukija kwetu kuna bandari yenye mvuto nzuri haswa, karibu kwetu nyumbani twakukaribisha. Tuna miradi kedekede, shirika la bandari Malindi mkoani Wete, huku mambo tayari, miundombinu ya kisasa shirika limeboresha, meli za kimataifa kwetu zinaweka gati, kukua kwa pato la nchi, utalii na uchumi wa bluu, biashara kuzirahisisha ndo lengo la serikali, na kuboresha ufanisi ndo mpango kwa wadau wetu. Lengo muda ni kufupisha ili mambo yawe shwari. Bandari yetu uchumi wetu, Shirika la Bandari Zanzibar, kazi bado inaendelea, Shirika la Bandari Zanzibar, ya upakuzi na upakizi. Shirika la Bandari Zanzibar.
Mnamo mwaka huu baada ya serikali hii ya awamu ya nane kuja na sera ya uchumi wa buluu, tuliangalia jinsi gani serikali tunaweza kufungua uchumi zaidi Pemba, na ikaamua kuifanya bandari ya Mkoani kuitanua, kuiwezesha kuweza kupokea meli za kigeni na kuweza kutoa huduma ya kupokea abiria pamoja na makontena, tofauti na mwanzo ambao tulikuwa tunapokea abiria tu na pamoja na mizigo ya loose ama kichele tunaita. Kwa hivi sasa bandari yetu hii, kandarasi wetu wa mradi huu, Mheshimiwa, alikuwa ni China Railway and Bridge Engineering Company ambao alisimamiwa na kampuni ya Onova Consultant wenzetu kutoka Tanzania Bara pale ofisi zao Dar es Salaam. Mradi huu, Mheshimiwa, ulikuwa na maeneo kadhaa ambayo yametekelezwa. La kwanza ilikuwa awamu ya kwanza tulifanya maboresho ya gati yetu kwa kuweka zinc anode pamoja na fenders ama vikalia meli, na awamu hii ya kwanza ilifanywa na kampuni ya ndani ama kampuni zao ya mwekezaji zao kutoka Zanzibar, naye ni mwenzetu wa Zanzibar Marine. Awamu ya pili ya mradi hii ilifanyika kwa kuboresha gati yetu kwa kuimarisha eneo la gati pamoja na utanuzi wa njia kwa ajili ya kupita mzana nzito, na tukaongeza eneo la kozwe ama eneo la kupitia abiria la mita 2.5 pamoja na kuweka kivuli kwa ajili ya kipindi cha jua ama kipindi cha mvua kama hichi kwa ajili ya abiria wetu waweze kupita bila kupata usumbufu wowote. Mheshimiwa, mradi huu pia uliongeza ile eneo ambalo tuko leo hapa tunafarijika kufanya shughuli yetu hii ambalo tunaita container yard ama eneo la kuhifadhia makontena makasha. Eneo hili lina ukubwa la square mita 4200 ambalo linaweza uwezo wa kuhifadhi hadi kontena 580 kwa awamu ya kwanza kwa 3 high. Eneo hili limekuwa fully fenced na pia tuna taa kwa ajili ya kutoa huduma masaa 24 ndani ya eneo hili la bandari yetu. Zaidi ya hapo pia, Mheshimiwa, pembezoni ya eneo letu hili tuna hifadhi mbalimbali eneo letu ili kuzuia mmomonyoko. Pia tumeweka retaining wall ya takriban mita 120.